Therapy imekuwa ni huduma fulani ambayo kwa sasa Tanzania inakuwa kwa kasi sana. Miaka ya nyuma haikuwa kawaida kuona matherapy hawa wakiwa wanatoa huduma zao, lakini kwa sasa Tanzania tumeona huduma hii imekuwa kwa kasi sana. Wanawake, wanaume pia wamekuwa wakifanya hivyo, japokuwa mara ya kwanza kulikuwa kuna tafsiri tofauti. Therapy inahusiana na masuala mazima ya tiba ya asili, haswa masuala ya kunyoosha viungo, masuala ya massage humu ndani, kuna watu wa ngozi pia, hawa wote wapo katika kundi la therapy. So therapy ni kitu fulani kikubwa sana. Leo niko na moja kati ya therapist ambao naweza nikasema kwa sasa umebeba jukumu la kuhakikisha kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize anakuwa yuko sawa physically na kila kitu. Anaitwa nani vile jina?
Okay, kwa majina naitwa Dhawia Ali, lakini nitalipresent as Daugro Beauty. Ukiongelea Daugro Beauty ni kampani ambayo inajihusisha na mambo ya urembo asilia, especially in healthy and beauty ways. Then tuna produce product ambazo ni natural and then tunadili na mambo ya body care ambayo ndani ya body care.
Tutafika Daugro, tutafika huko. Mambo vipi kwanza? Sija kusalimia unajua.
Salama kabisa, mzima.
Mzima. Unachokifanya kina reflect na wewe jinsi ulivyo.
Thank you very much.
Yeah, muonekano uko natural, ngozi fulani hivi, uko vizuri sana.
Thank you very much.
Umekuwa ni moja kati ya wasichana wachache ambao wanafanya hii kazi ni professional way. Japo imekuwa ina tafsiri fulani tofauti miaka ya nyuma, lakini kwa sasa at least elimu imekuwa ni kubwa sana kuhusiana na issue nzima ya therapy. Sawa. Labda tuambie tu kwa ufupi kuhusiana na therapy, huduma ambayo unaitoa wewe, unatoa huduma gani?
Okay. Kwenye upande wa therapy, huduma ambazo tunatoa ni body care in general ambayo iko katika including ambayo ni massage, facial, manicure, pedicure, body scrub pamoja na massage. Yeah.
Okay. For how long umekuwa ukifanya hii kazi?
Kwa sasa hivi nimefanya ndani ya miaka 8.
Miaka 8.
Yes, nilikuwa na employee, nimeajiliwa sehemu ndani ya miaka 5 kama sikosei 6, and kwa kujisimamia mwenyewe as a company tunaenda miaka 2. Yes.
Okay, sawa. Nataka nifahamu hii ni huduma ambayo ni specialist tunaita hivyo, yaani mtu ambaye unasomea kitu fulani na nini. Pengine wewe umepata tu uzoefu na ukaamua kufanya hii kazi, au pengine ni kitu ambacho ulisomea kabisa na sasa upo katika fani ambayo ilikuingiza darasani.
Mimi nimesomea kwanza nilikuwa trained by Macloze Msemwa, and then nikaenda shule inaitwa Nail Site Kenya, inahusiana na mambo ya beauty kwa ajili ya kujiendeleza, so uki include na experience. Yes.
Okay.
Yeah.
Daugro Beauty inadili na kitu gani? Twende sasa huko jimwage ulipokuwa unasema mara ya kwanza. Maana ulianza resi sana.
Okay, sawa. So Daugro Beauty in general tunadili na mambo ya urembo, especially in health ways. Ambao ndani ya health way tuna produce products, then tunafanya mobile spa, pia tunafanya training. So ni kitu ambacho kinahusika na mambo ya urembo in general in a professional way pamoja na health way.
Okay.
Yes.
Sawa. Huduma hii hapo awali ilikuwa inachukuliwa fulani hivi, huduma fulani inafanywa ikiwa na ajenda nyingine nyuma, na hata mitandaoni watu wamekuwa wakilalamika sehemu ambazo zinatoa huduma hizi kama za massage na nini kwamba zina ajenda nyingine nje ya hii huduma ambayo ni professional kabisa. Nataka nifahamu, wakati unaanza hii kazi, watu waliokuzunguka, familia kwa ujumla, walikuwa na perception gani?
Okay, tukiongelea massage in a professional way ni kitu kikubwa, ni kipo kwa upana zaidi. Wakati inaanza nilikuwa napenda urembo actually, sikujua katika category ipi nilikuwa najitafuta. Kwa hiyo wakati naanza training sikuwa specific kwamba naenda kusomea massage. Nilikuwa naenda kusomea mambo ya urembo na kwenye mind nilikuwa nawaza labda urembo ni kutengeneza kucha, kufanya makeup, lakini nilivyoingia kwenye train industry ya beauty nikakuta beauty ina wigo mpana mkubwa sana kiasi kwamba ukiangalia jinsi beauty ilivyo kubwa, kuna watu labda hawajafikia hata theluthi ya opportunity. So nikakuta baada ya kufanya training nikajikuta napenda masaji na nikaja kugundua masaji ni kitu kikubwa, nikaona ni opportunity, nikasema acha nifanye, kwa sababu Nilivyokuwa naisikia masaji nje jinsi inavyoongelewa ni tofauti nilivyoingia kwenye industry nikaona jinsi inavyofanyika na nikaona ni kitu kikubwa na watu wanatakiwa wakithamini na wakiheshimu kama professional nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa watu waliokuzunguka walikuwaje? Na familia, shemela pia.
At the moment hakuna, naweza kusema kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kunisapoti kwa sababu nimetoka katika ile familia ambayo iko very religious, very religious. Kwa hiyo wakati naanza hakuna mtu ambaye alikuwa ananielewa actually. Na sio tu mtu, hata jamii in general, kwa sababu hata baadhi ya staff ambao nilikuwa nafanya nao kazi ilikuwa ni vigumu kujiannounce kwamba wao ni therapist. But kwa mimi, kwa kuwa nilitazama kwa jicho la tatu, nilienda nikifanya katika miondoko ya kuithamini kwamba ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sikuwahi kuona aibu kwamba kujitangaza mimi ni therapist. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipenda, nikakithamini na nikaona ni opportunity kubwa na ni kitu ambacho watu wanatakiwa wawe open minded kujua ni kitu gani na kina ukubwa kwa kiasi gani. Yeah.
Kabla hujaingia kwenye hii kazi as a profession, ulikuwa unawaza nini kuhusiana na issue ya massage na vitu vingine?
Nilikuwa sijawahi kuwaza kitu chochote, but nilikuwa nasikia maneno ya watu kwamba masaji, watu wanajihusisha na uhuni kwenye issue ya masaji, but ile ambayo inaongelewa nje huwezi ukaita masaji professional, kwa sababu ukiongelea masaji professional haiongeleani na hivyo vitu in general, ni vitu viwili tofauti, na ukifanya in a professional ways ni na tafsiri kubwa tofauti kuliko hata vile ambavyo watu wanaitazamia huko nje. Yeah.
Sawa. Sasa hivi turudi kwa mtu ambaye unafanya naye kazi. Umekuwa ni special therapy wa Harmonize, right? Hii link ilikuwaje? Kwa sababu ni stage fulani hivi ambayo kiuhalisia ni opportunity kubwa umeipata na unachokifanya ni kikubwa mpaka akakuamini unafanya naye unafanya hiyo kazi kwake. Ilikuwaje ukalinki na Harmonize?
Kwanza kabisa nilikuwa napenda lifestyle yake kwa sababu I believe in health, beauty and lifestyle. Na ukiongelea health, beauty and lifestyle ndani yake ipo in general. Ukija kuangalia exercise ni beauty lifestyle. Ukija kuangalia sijui kula vizuri ni lifestyle. Kwa hiyo niliona ni mtu ambaye anaishi health, beauty lifestyle. So nikaona ni opportunity nzuri ya approach kwa sababu nilihisi labda ni something ambayo ana miss kwenye ile health lifestyle yake. Yeah, kwa hiyo nilimu-approach, nikampa proposal, nikamwambia tunahusishwa sisi na kitu fulani and since you are doing exercise, I think this is something big you are missing out. It was interest. I went for trial. He liked it and we're working together now.
Okay, ulimcheki DM, uliandika proposal, kapeleka kwa manager. Nataka nifahamu hiyo connection, maana pia kumfikia najua ni changamoto. Watu wengi wanatamani kufanya naye kazi, wana nini, anakutana na DM nyingi na vitu vingine kama hivyo.
Ilikuwa very professional. Niliandika proposal na nikaipeleka, nilifata utaratibu wa kiofisi. Yeah.
Sawa. For the first time pressure ilikuwaje? Au pengine una background ya kufanya kazi na celebrities?
No, sina background ya kufanya kazi na celebrate, lakini nina experience ya kufanya kazi na watu ambao wako wana vision kubwa zaidi. Kwa hiyo the good thing about myself, watu ambao client wangu ni watu ambao ni wako in higher level in a certain way. I can't mention them, lakini kidogo ni watu ambao wako in a big position. They are very open in mind. They know about these things. Kwa hiyo kwa mimi haikuwa kama ni yes, kwa sababu tayari nina experience kama ninavyokuambia, niko kwenye industry almost miaka 8, so nimeshakutana na aina wengi wa client just like that.
Hakukuwa na pressure yote? Unafanya kazi na watu wengi ambao ni mashuhuri kama ulivyosema, lakini Harmonize ni mashuhuri, lakini pia ni mtu ambaye ni public figure ambaye ukifanya kitu kinaonekana na kina grow kwa haraka zaidi. Nataka nifahamu wakati umepost ile, watu wengi wakawa na perceptions zao kichwani kuhusiana na issue zima ya massage, perceptions zikawa nyingi sana. Udada vipi? Udada vipi na nini? Watu wako waliokuzunguka pia nataka kujua response yao ilikuwaje.
Ukiongelea kama Daugro Company, lengo letu kubwa ni ku open people minds kwenye especially kwenye hii beauty massage therapy. Tunataka tu open mind watu waione, na kitu ambacho tumekuja create ni something maybe new au ni very official, na that's why tunadili na outdoor.
Treatment. Hatufanyi indoor kwa sababu watu wako blinded, kwa sababu hawajui nini kinafanyika ndani ya vyumba vya masaji. So tumekuja kuileta kivingine, tunaifanya outdoor. Kwa hiyo cha kwanza sikuwa na hofu yoyote kwa sababu ni kitu ambacho nina imani ndani yake. Cha pili ni kitu ambacho kiko very professional, that's why tunafanya nje. Tunakuja kwako, let's say tunafanya mobile, tuna set garden outside from your house. Kwa hiyo kujaribu kuflash people's mind, like to understand this is a professional like others professional.
Okay.
Yeah.
Sawa, kazi unayoifanya pengine ukienda kumfanyia massage mtu ambaye yupo kwenye ndoa au mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, haijawahi kutokea ukapata mke au useme ni mke kwa sababu ni mwanamke, mke wa mhusika anaenda kumfanyia massage akawa na doubt kutokana na service ambayo unampatia mtu wake? Hujawahi kukutana na changamoto yoyote mtu kukuhusisha labda pengine, tunazungumza kwa sababu nature ya watu jinsi ambavyo perception iliyokuwepo juu ya issue ya massage nzima. Haujawahi kukutana hii changamoto kwamba watu ambao wapo kwenye ndoa labda kufanya nao kazi kunakuwa kuna ugumu zaidi kulinganisha na mtu ambaye labda yuko single tu?
Kwanza kabisa sijawahi kupata changamoto kama hiyo. That's number one. Kutokana na foundation niloitengeneza tangia naanza hii professional. Foundation ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo chain ya customer wangu ambayo nilitengeneza from my first client ni wanaelewa kwamba ni aina gani nafanya. Na ukija kuzingatia 99% of my customer ni wanawake na pia ni watu ambao wako wanandoa, it's a family. Kwa hiyo ile foundation niliyotengeneza miaka ya nyuma imenitengenezea trust kubwa kiasi kwamba watu aina ya client wangu wana respect ninachokifanya, kwa sababu iko hivi, ukiwa therapist habari zinatembea. Nimehudumia client wengi sana, wale client wanapelekeana habari. Kwa hiyo chain ya kitu chochote ambacho nakifanya itafatisha ile foundation ambayo umeanza. Ukifanya vitu visivyo sahihi, trust itapungua mpaka inafikia hatua nakuwa confidence ku announce hichi kitu. That means nina uhakika 100% kwamba niko na very good foundation and niko katika kipindi ambacho maybe ni kikubwa kujaribu ku open people's mind to understand this professional is a professional like other professionals. Yeah.
Labda utuambie massage ina faida gani?
Well, massage ina faida kubwa sana. Nikianza kuzielezea hapa naweza nisimalize, lakini kwa ufupi naweza nikasema kwamba faida ya masaji kwanza ni afya, pili ni treatment ambayo kila mtu ambayo anaifanya. Kuna medical treatment na kuna zile treatment ambazo sio mpaka daktari akuandike. Achana na wale client ambao wako injured, maybe wamevunjika, wameumia. Kuna wale watu ambao yani mwili kwa kawaida unahitaji kufanyiwa masaji kutokana kwamba mwili unafanya shughuli za kuchoka, na kuna matatizo mengine ambayo huwezi ukayapata mpaka huwezi ukayafeel mpaka let's say for example, unafanya kazi nyingi, unafanya shughuli nzito, mwili unahitaji kurelax na kutulia. Kwa hiyo faida kubwa ya masaji ni kusaidia kukunyoosha viungo na kufanya masozi zako ziwe fit, kuwa tayari kuendelea katika shughuli nyingine. Hiyo ni moja kubwa ya faida ya masaji.
Okay. Umeona hapa una mafuta Daogro, mafuta fulani vya organic 100%. Product gani hizi tuambie, matumizi yake pia.
Okay, so Daugro Beauty tunahusiana na mambo ya kutengenezaji wa products. Tuko na product mbalimbali, lakini tukiongelea ya mafuta ni organic oil, yana mchanganyiko wa almond, coconut, aloe vera and eucalyptus. Haya mafuta ni very powerful, ingredient zake ziko very powerful, yatasaidia kutunza na kujali afya ya ngozi yako. Pia tuna body butter which is natural product and so far inafanya vizuri sana kwenye soko. And tuna shower gel, tuna perfume oil, so tunatengeneza products ambazo ni natural na zina matokeo mazuri na haraka kwenye ngozi yako.
Okay. Sawa, mtu akitaka kukupata huduma zako anaweza kupata vipi?
So, unaweza ukatufollow kwenye page yetu on Instagram Daugro Beauty, then namba zetu za simu ni 0674240137, 0674 240 137. Yes.
Sawa, na swali moja tu la mwisho. Kila mtu akiwa nje Anakuwa na majibu yake juu ya mtu fulani, haswa celebrities. Niambie positive side ambayo umeikuta kwa Harmonize, pengine ulikuwa udhani kama atakuwa ni mtu wa namna hiyo.
Well, kwanza kabisa, Harmonize ni businessman, intelligent, and then he's very supportive, and I think ni mtu ambaye anajifunza kila muda. Ni tofauti na nilivyofikiria. Jinsi ambavyo nilivyomuona, he's very positive, he's very supportive and amazing. This is all I can say.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Haya, bye bye.